Naomba tu niseme machache ambayo hayajapata kuongelewa hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenyekiti wa Halmashauri ya Iringa, ndugu mkurugenzi wa Halmashauri ya Iringa, mwakilishi, waheshimiwa madiwani akiwemo diwani mwenyeji, ndugu viongozi wa World Vision, mkurugenzi makao makuu na meneja wa kanda, wafanyakazi wote wa World Vision, ndugu viongozi wa vyama vya siasa kama mpo, wengine viongozi wa dini, tumeona kuna kiongozi wetu mmoja wa dini ametufungulia kwa sala nzuri hapa, viongozi wa ngazi za tarafa, kata, vijiji, wataalamu, wadau wa kilimo na mifugo, vikundi vya uzalishaji kikiwemo kikundi cha ngoma ambacho kimetupatia zawadi hapa, ndugu wananchi wa kata zinazounda eneo la mradi wa KIPONZELO Animal Gift, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itikadi imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iringa hoye! Kiponzelo hoye! World Vision hoye! Ndugu zanguni, awali ya yote natumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba mwenye rehema, muumba mbingu na dunia, kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika mkutano huu muhimu wa kuzindua mradi wa zawadi ya wanyama unaotarajiwa kutekelezwa na shirika la World Vision katika kata zetu nne kama zilivyotajwa na Mheshimiwa Meneja wa Kanda. Ndugu zanguni, serikali inatambua kuwa shirika la World Vision limeendelea kutekeleza miradi katika mkoa wetu wa Iringa kwa usawa kwa walengwa wote. Tunayo imani kwamba itikadi hii au dhana hii ya kutekeleza mradi kwa usawa itaendelea katika mradi huu ambao tunauzindua hii leo na miradi mingine yote ijayo chini ya ufadhili wa World Vision. Ndugu zangu, ni sera ya taifa ya mashirika yasiyo sera ya taifa ya mashirika yasiyo ya serikali ya mwaka 2001 imeweka msingi wa utaratibu una mazingira wezeshi ya utendaji kazi wa mashirika ambayo inaainisha vyombo vya usimamizi wa mashirika hayo na kuweka utaratibu wa usajili wa mashirika, kusimamia na kufuatilia utendaji kazi wa mashirika pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zilizopo. Sera hii ndiyo msingi wa kutungwa kwa sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 kama ilivyorekebishwa mwaka 2005 na mwaka 2019 na kanuni zake. Sheria hii imesaidia kuweka mazingira ya uwajibikaji na kuimarisha ushirikiano katika utendaji na uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Ndugu zanguni, ni ukweli usiopingika kuwa mashirika yasiyo ya kiserikali yana mchango anuai katika kuleta maendeleo ndani ya mkoa na taifa kwa ujumla. Ndugu zanguni, kwa heshima kubwa ninashukuru uongozi wa shirika la World Vision kwa mradi tunaouzindua hii leo unaitwa KIPONZELO Animal Gift Project ambao utatekelezwa katika kata nne kama zilivyotajwa na meneja wa kanda ambazo ni Wasa, Kihanga, Lumuli na Maboga. Ndugu washiriki, mradi huu umeletwa kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe kujikwamua kiuchumi na kuimarisha afya. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, wananchi bila afya hakuna maendeleo. Wananchi bila afya hata huu mradi hautakuwa sustainable, kwa sababu ameeleza kinagaubaga kwamba bila afya hata uzalio hautakuwa na afya na huenda mradi usiendelee kuwa endelevu, kwani hapatakuwa na watu wa kuendeleza. Wito wangu kwa watu wote watakaofaidika na mradi huu, mnatakiwa kuusimamia mradi huu kwa uthabiti, umakini, ili uweze kuleta tija iliyotegemewa. Kwa kuwa mambo mengi yameongewa na wenzangu waliotangulia, naomba tu nihitimishe kwa kuchukua fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita Inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira bora na wezeshi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya shughuli zake kuisaidia serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi. Serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na World Vision katika kuleta maendeleo ya jamii ya mkoa wa Iringa na taifa kwa ujumla. Serikali ipo tayari kushirikiana nanyi kuhakikisha malengo na dhamira ya kusaidia jamii inafikiwa. Baada ya maneno hayo, na naomba nitamke rasmi kuwa mradi wetu wa uzinduzi umezinduliwa rasmi. Iringa hoye!